Baba. Vipi ndugu yangu, vipi kaka? Safi tu, mishe zinasemaje kaka? Ndugu yangu bwana, hamna bwana, nilikuwa nimetoka hapa kidogo mazingira ya homu. Kuna kijisaiti fulani nipo cha ndugu zangu na kimbiza kimbiza hapa. Basi hamna ndugu yangu, simu ilikuwa kwenye begi kaka. Kwa hiyo nimeshika nashika hapa naona miskolu yako nikaona da, ndugu yangu kweli tumekukosea kaka. Vipi lakini habari za nyumbani huko? Sasa mimi nakuelewa sana ndugu yangu, na mimi wewe, mimi ni moja ya familia yangu. Siwezi kukupinga kaka sana, lakini pale home mimi naishi na bi mkubwa. Umeona? Kama naishi na bi mkubwa ndugu yangu, inabidi mimi nimwambie bwana mama kuna 1 2 3. Umeona? Mama bwana, kuna rafiki yangu anataka kuja Dar es Salaam. Lakini kama inawezekana mwana mama 1 2 3, mimi naomba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua kwa sababu gani ndugu yangu? Hali ya sasa hivi kidogo imekuwa ngumu ndugu yangu. Yaani unavyoona mtu akipata tonge mbili anashukuru kaka. Umeona? Kwa hiyo ninachofia isije baadaye ukawa umefika home pale ndugu yangu, unaona mambo sio mambo, ukaona kama ndugu yako na kutenga kaka, unajua? Ndio. Nakuelewa sana za mwamwa ndugu yangu, nakuelewa kaka. Umeona ndugu yangu, yaani mimi katika vitu ambavyo unatakiwa uviamini mimi nakuelewa kuliko unavyofikiria kaka. Umeona? Lakini kikubwa wewe kama unaweka weka mambo sawa, weka sawa, kwa sababu mimi mama ananiheshimu pia, sijawahi kumvunjia heshima mama yangu. Toka mama amenizaa mpaka leo hii nilivyokuwepo hapa kaka, sikuwahi kukosana na mama yangu hata siku moja kaka. Kwa hiyo kama unaweka mambo sawa kaka, wewe weka mambo sawa. Kama kesho una believe Mwenyezi Mungu atakapokuweka uhai basi sawa kaka. Haya, hamna shida ndugu yangu. Sawa ndugu yangu. Haya kaka.
Ziada huyu anavyosumbua mchezo. Wenzie wote hela wameshatimiza, mpaka saizi bado hela hajaleta. Na mwenyewe hela zake anazitaka. Huu mchezo ukiisha itakuwa mwanzo na mwisho, hachezi tena. Mtu msumbufu kama nini?
Mama za saizi.
Salama mwanangu.
Mimi natoka nafika barabarani mara moja. Kuna jamaa yangu naenda kumchukua hapo.
Unaenda kuchukua na kuja hapa nyumbani? Tayari ushaanza kukurupuka kuletea watu humu ndani. Nangu mimi sitaki. Sipendi tabia ya kujichukulia maamuzi wewe. Umeshanielewa? Alafu isitoshe hawa vijana wenzio ni wengi wameharibikiwa. Waje niharibie bure, sitaki Rango mimi wewe ndo tegemeo langu, wewe ndo kila kitu changu. Kwani nataka kuletea watu wa ajabu humu ndani, eh? Umenielewa mwanangu? Rango bwana, mimi sitaki ni mambo haya bwana.
Hamna mama, unajua nilikuwa nataka nikupe taarifa muda mrefu sana, lakini sasa nimeona kwamba yeye alivyokuwa anataka kuja, aliniambia bibi nitakuja kwa siku moja na nitaondoka, lakini baadaye alikuwa amebadilisha maamuzi.
Tabia zake unazifahamu vizuri. Kwani hutaki kunisikiliza mimi mama yako? Eh? Ah ah. Mimi sijapenda hii tabia.
Sawa, kwenye hili naomba unisamee mimi basi, lakini huyu anayekuja mama sio mvuta bangi wala sio muuni, ni jamaa tu mstaarabu sana, na wewe pia
Mstaarabu ushawahi kukaa naye mwanangu wewe, kwa nini unapenda kung'ang'ania kitu? Ushawahi kukaa naye wewe?
nimekaa naye. Nimekaa naye.
Waijua tabia yake wewe?
Mama namwacha hivi anazidi kukaa na nguo anajua, ngoja nikampokee bwana.
Ah. Ah, nenda.
Vitafunio vyangu mama. Niachie mandazi yangu.
Utayakuta.
Tomo. Ah, salama.
Begi zito.
Ala chesha nini begi jepesi hilo.
Ilo begi hapo kuna baadhi ya vitu vingine nimeviacha kijijini. Kuna tunguli zangu nimeziacha za uganga. Humo nimetia usinga tu.
Ulikuwa mganga?
Nilikuwa mganga lakini kazi ya uganga imenishinda. Wewe jitu laja waliagiza jogoo lenye kucha sita la kuletea kifaranga. Kuna mteja mmoja juzi kanyuuza kwa kanyuuzi kweli. Haiwezekani mtu umwagiza jogoo lenye kucha sita kuletea kifaranga. Kuna mteja mmoja juzi mwambia kalete mchele ulionyoka, kaenda kuleta mimi mchele kitumu. Kaona kazi ya uganga kweli si uganga.
Huyu bi mkubwa.
Ada. Mimi nimefurahi kufahamu mama.
Haya ndio nataka. Hivi kwa nini hutaki kusikiza wazazi wako na kukwambia kitu? Usiponielewa mimi utamuelewa nani hivi? Rango, kwani uko hivi mwanangu? Kwani hutaki kusikiliza mimi? Hilo umelikoroga lakini utalinywa nakwambia.
Huyu magari itakuwa yamemchanganya, madaladala unajua kwao huyu hamna. Kwa ngoja mimi nimpeleke ndani kwanza akaoge. Hamna magari kwao huyo.
Hana gari lilomchanganya wala nilikwambia Rango, lakini hutaki kusikiliza mimi mzazi wako. Usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani wewe, eh? Nakuuliza wewe. Unataka kusikia la nani?
Lango mimi njaa nyuma nataka nikale.
Eh?
Nimetoka huko mimi sijala chochote, tumbo la nkola hapa nilipo.
Mama acha kwanza nimfikishe ndani huyo aoge.
Haya ndio nataka.
Ah, niliyotaka nimeyapata sasa. Ndio. Kaanga hapa.
Sasa bwana wewe, bora kwanza nilivyokuona. Maana katika kupita pita kwangu kote huku yani, kuzunguka kwangu kote yani, ni kwangu tafuta bwana wewe.
Unarusha mvua, unarusha mvua. Twanga, twanga, twanga.
Sasa ina maana hiyo kwa mimi na ushamvua au vipi?
Sina mwamvuli.
Nisikize kwa makini nikwambie kitu sasa. Mimi kupita kwangu kote huku mimi nakutafuta wewe kwa sababu langu anakutaka wewe.
Lango. Shida gani?
Bwana ndugu yake katokea kijijini huko. Umeona bwana, sasa kaenda kumtoa huko kaja naye hapa. Lengo kubwa yani aje aonane na wewe, uende ukamtafutie kazi. Kwa hiyo kakutafuta kote haja kuona. Kwa hiyo kaniambia mimi kwamba bwana ukipita pita huko ukimwona Mr. Kibasa, mwambie mimi na ndugu yangu anataka kazi. Kwa hiyo bwana leo nilivyokutana hapa mimi na wewe.
Embuko, embuko, tula kidogo. Unaongea kama cherehani. Wahenga wanasema ya kwamba unapokuwa na wakati fanya jambo kwa wakati, maana utafika wakati usiokuwa na wakati, utashindwa kufanya jambo kwa wakati. Mimi nina shida ya mfanyakazi, mfanyakazi ambaye atanifanyia mimi kazi alafu yeye nitamlipa manoti. Kwa hiyo mwambie Lango amlete mfanyakazi anipige kwenye simu. Namba ya simu si unayo wewe?
Mimi simu sina sasa. Ulikuwa unamhitaji kwa muda gani sasa wewe?
Embuko, unajiita Sharobalo, hauna kiswaswadu.
Sasa kwa nini mimi nilikwambia mimi sharobalo?
Sasa sikiliza, ni matani tu nilikuwa nakutania. Mwambie Lango anipigie kesho asubuhi, nina shida ya mfanyakazi mimi kweli kweli kabisa kabisa mimi.
Sasa basi ngoja niende kamwambie. Yaani sasa hivi hapa ninapotoka hapa ni mguu wako kwanza blekea kwanza kwake.
Yaani muda wowote wewe njoo naye pale kwangu, njoo naye, lakini cha msingi na cha sekondari mwambie kwamba lazima mkataba, kwa sababu mfanyakazi wa wiki iliyopita aliweza kuiba. Nimeweka shilingi 5,000 kwenye kochi na mdoli, ameacha shilingi 5,000 akaiba mdoli.
Sasa kwa nini sasa naye alifanya hivyo wakati mtu alikuwa anatafuta kazi?
Nilimwajiri kabisa, wewe acha kumianda mianda kama kobe. Nilimwajiri kabisa kama mfanyakazi wangu, lakini ndio hivyo lupembese mwizi. Sasa ndio hivyo mimi na.
Rango mwanangu, yaani mimi sasa hivi sina shilingi 10 na tarehe yangu ya vikoba ishafika. Naomba ujitahidi yani unipatie leo hela. Uko unakokwenda jitahidi kadri ya uwezo wako uniletee nipate kulipa pesa ya watu. So uende tena mwenzangu urudi saa 11. Unakumbuka siku ile ulifanya hivyo hivyo? Umeenda huko umekaa saa 1 na kuona waingia. Jitahidi leo, naomba uje mapema tu, yaani sina nikutegemea ni wewe. Jitahidi uniletee hiyo pesa.
Sawa mama.
Unajua kikubwa unatakiwa kuniombea sana mimi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia mwanangu, atakufanyia wepesi.
Oh. Basi sawa, kuna shida. Wewe nimuite za mama. Za mama. Za mama.
Abe.
Njoo mama.
Nimesikia waniita.
Sasa hicho kijiji cha nini?
Hichi nilikuwa nachokonoa sikio.
Sikio.
Nataka chokonoa sikio naona niwasha.
Kijiji hichi?
Nilikuwa nimelala hapo na chokonoa sikio.
Poa, rudi ndani. Mimi natoka.
Waenda wapi sasa hizi?
Ah, nenda ndani usiniulize swali kama hilo la kipumbavu bwana. Mkubwa mimi natoka.
Haya basi, usisahau, usichelewe. Umenielewa eh?
Mbona mshikaji wangu unakuishi kiitikeli wewe?
Unajua mimi sikuelewi tikali ndo nini?
Hizi pigo wauni hawaishi katika pigo kama hizi, sawa? Unajua kitu ulichokifanya pale ni uduanzi zaidi. Wewe unafanya vitu vya kiuduanzi, uduanzi, ushamba ushamba zaidi mshikaji wangu. Unatokaje kama vile leo?
Kwa nini ufanya nini? Wewe mimi sielewi mimi najionea sawa.
Ushazoea pigo zako za kishamba unaleta huku sasa mwanangu, sio? Eh? Oya, tambua pale mimi naishi na bibi mkubwa. Sio unanielewa? Na bibi mkubwa sio kama anakumind jinsi unavyoishi, hapana. Mimi najitahidi sana kukazia mwanangu kuishi katika pigo za itikeli. Afu unaleta pigo za ajabu unajua. Hizi sio pigo za wauni. Sio unanielewa? Wauni waishi kwenye pigo kama hizi mshikaji wangu.
Kama ongea ongea sio mpaka bofe bofe ni tumbo. Maana kaongea bonya tumbo, kaongea bonya tumbo. Mimi nakuelewa vizuri.
Na Mungu, wewe mshikaji wangu. Sitaki tugombane, sawa? Sio unanielewa vizuri? Eh?
Mimi nakuelewa.
Pale ishi kiitikeli. Ukiwa unatoka ndani baridi, vaa t-shirt lako mwanangu fresh. Bibi mkubwa kakunja sana mwanzo. Yaani kakumind zaidi ambapo nilivyokumind mimi. Unafikiri utaishi vipi pale mwanangu kama bibi mkubwa akimaindi? Na mimi nikikumind mwanangu utaishi kwa tabu sana kwa sababu mimi ndo nimekusogeza eneo hili. Unalijua hilo?
Muda ule wanitoa pale mimi nataka nimwambie bibi mkubwa yule samaki mlemleta asimtie mafuta. Nataka wachukuchuku. Asimtie nazi. Waleta huku nataka ni basi ndenyi mwa nyumbani nikamwaishie nikamwambia ampike chukuchuku yule samaki.
Hiyo natapika hivyo hivyo, usiwaze bwana. Acha mambo yako ya ajabu bwana. Mbona unafagilia fagilia vitu vya kishamba mshikaji wangu bwana? Acha kufagilia vitu vya kijinga, tunaongea issue za maisha.
Basi twende tumwai nikamweleze vizuri. Ampike chukuchuku yule samaki.
Kwa hiyo mimi nachoongea cha kipumbavu mshikaji wangu.
Ah, umezungumza jambo zuri nimekuelewa.
Itikeli, si ndio?
Mimi mafuta mafuta siyapendi.
Itikeli kwa hiyo.
Mimi niko stop hapa nilipo, nipo skangaga hapa.
Ah? Haipingwi.
Yaani hapa niko vizuri kweli kweli.
Oh, so haipingwi, sema sheria haipingwi.
Sheria.
Maisha hiyo. Haipingwi. Tuondoke sasa.
Embuko, embuko. Unajiita Sister Du, unaweka vipodozi dirishani.
Ndio nilivyokuambia naeka dirishani.
So wewe tula kidogo. Embuko. Unajiita pisikali au pajui kwa mpalange. Unapajua kwa mpalange.
Nipajua panisaidie nini? Sina hata faida nako, hata nikipajua.
Wewe tula kidogo wewe. Hivi una habari mpya?
Mpya gani tena?
Chukua mahabari mazito mazito kutoka kwangu mimi, Pawa Ngeta Super Kibonge Mabula. Hivi unajua ya kwamba kwa kina lango kuna mgeni?
Nimesikia hicho kitu lakini kuna mgeni lakini sijaelewa vizuri. Kwani mgeni wewe anakushughulisha nini tena?
Huyo mgeni pale kwa kina lango ana mienda mienda na mienda mienda kama kobe vizuri kabisa kabisa, na chumbagira chumbagira pale, hafanyi kazi. Wahenga wanasema mgeni njoo.
Mwenyeji apone.
Sasa yule mgeni alivyofika pale, yeye kazi yake ni kubonzoa bonzoa tu misosi na kuangalia li TV liruninga.
Kwa hiyo lipo lipo tu, hamna kazi yote naifanya.
Amekuja tu na mabunduki.
Bunduki? Kwa hiyo anapiga tu bunduki?
Amekuja na saidi kichwa tu. Afu anakula kula ovyo.
Angefukuzwa sana, faida gani kukaa kwa mtu? Afukuzwe tu aende huko.
Kumbe wewe na mimi wewe ni Adamu na Hawa wewe. Kwa mgeni si atimuliwe tu.
Aondoke. Hana faida. Tena angekuwa hawezi kumtimua. Mimi angeniita ningeenda kuwasaidia. Sasa jitu tunakaa tu kama mzigo, nina faida gani?
Piga kelele moja kwa mgeni yake.
We.
Hatari wewe. Mruko. Kelele tatu kwa mgeni yake.
Hata sitaki kwanza.
Unanipinga?
Basi sikupingi. Tutasema baadaye. Kwa hiyo sasa
Hakuna cha kwa hiyo hapo, mambo ndio hayo yameharibika hapo.
Mwenzangu amtimue tu. Hana hata faida ya kukaa kwa mtu.
Zamwamwa, wajua wewe ni mvulana handsome boy.
Kweli.
Bonge la handsome. Nakupenda mimi wewe, yani unanivutia. Yani haki ya Mungu Zamwamwa, siku ile nilokuona pale umetoka nje kifua wazi,
Nimesikia waniita.
Sasa hicho kijiji cha nini?
Hichi nilikuwa nachokonoa sikio.
Sikio.
Nitakachokonoa sikio naona liwasha.
Kijiji hichi?
Nilikuwa nimelala hapo na chokonoa sikio.
Poa, rudi ndani. Mimi natoka.
Kwenda wapi sasa hizo?
Ah, nenda ndani usiniulize swali kama hilo la kipumbavu bwana.
roho yangu imefanya wa, yani unavutia. Ukipata sop sop wewe, ukipata nguo yani hizi za vijana sasa hivi, mbona mvulana mzuri tu wewe. Yani umeingia katika hisia yangu, umeuteka moyo wangu
Ma bwana. Kobe pagawa na sisi kipaski.
sana.
Mimi mlembo.
Ah, wewe mzuri handsome.
Mimi na mama mimi naogopa wewe mkubwa huyu.
Ha! Hilo ndo la kukuogopesha wewe. Dar es Salaam hii kila mtu na dunia yake. Kutembea na watoto, kutembea na wakubwa kawaida, wakubwa kutembea na watoto kawaida. Wewe una la ajabu lipi? Alafu isitoshe za mwana yafaa wewe unyoe hizi ndevu. Unaelewa? Utakuwa bonge la handsome. Hebu niangalie kwanza. Ah. Na nikikuona nachanganyikiwa na vurugikiwa. Juzi mmetia mboga chumvi nyingi, sio kama vipi kujichanganya.
Mamangu umejakosea kunzaa.
Ni kweli mzee, bonge la handsome.
Mimi siogopi mama.
Sasa usijali, sikia. Angalia kazi. Nitakupeleka saluni.
Kweli mama. Ma bwana, mimi nitakuulize swali.
Niulize.
Wanipenda kweli au unataka kunichezea?
Ah, laiti ungelijua, ungeufungua huu moyo wangu kama wafunguka, ungeona hapa kuna alama ya lavu Zamwamwa. Wallahi ninavyokupenda.
Zaga la Zumba
Chuma ubao mwanangu, sio?
anayejifanya akujui.
Jifanye umemsahau mwanangu.
Mwanangu mimi nina maseke hapa.
Masekia nini bahari yangu? Kuna mtu kazingua au? Yeah.
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Rango. Ameweza kumienda mienda vizuri kama kobe kabisa, akaweza kunipatia rafiki yake niweze kumpa kibarua.
Sasa mwanangu, sikiza nikupange, au sio bwana? Kaletwa nini mshikaji kwako ili umpatie kazi, au sio baharia? Kwa hiyo sasa wewe umelichukuliaje hilo swala yani baada ya kumleta ulimkataa au imekuwaje?
Mshikaji anapiga kazi, utafikiri yuko nyumbani kwao. Muda wote yeye anatula tu, anatula tu. Yaani ni mvivu, kwa lugha ya Kijerumani ni mvivu.
Ah. Hapo nimekupata mwanangu mwenyewe, au sio? Yaani wewe ile nginja nyikanga yani, au sio bwana?
We mtu sikaletwa kwako bali aje kufanya kazi au sio? Afu wewe si ndo taita mwenyewe sio? Cheki vyeo kwanza hivyo ulivyokuwa navyo mwanangu.
Ndio, si unaona mavyeo haya, mavyeo. Si unaona mavyeo haya?
Ujue siku zote mwanangu, vijana wa leo mwanangu, yani ile miili yao legelege kama kina Da Fatuma. Wanachojua wao kukaa nini kukuna nazi tu kwenye kibao au sio? Sasa kama mtu hawezi kazi na mwanaume kazi au sio? Wewe mlete magetoni mwanangu, yani mimi nitaishi naye tu. Sio?
Sasa tula kidogo. Mimi ngoja ni miende miende kama kobe namtimua, alafu nikimwona ile ni mtu chips mayai sana mleta kwako na mpakata.
Mimi nampakata mwanangu, si unajua? Si hataki kazi bwana.
Mimi na zangu. Sawa mwenyewe nipe tamu kidogo. Ndio hivyo sasa mimi na miende miende.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo, kwema?
Salama za asubuhi.
Ah, safi tu. Unajua kuna kitu kinanichanganya sana mpaka sasa hivi.
Kitu gani tena?
Jana unajua nimechelewa sana kurudi. No. Muda kama kwenye saa 6 hivi au saa 7. Nikafika mpaka ndani hapo. Awasha taa, naangalia kwenye kitanda, simuoni za mama. Ah, hicho kitu kimenichanganya sana mpaka sasa hivi. Ikabidi tena nitoke nje. Na muangalie angalia mpaka hapo nyuma kwenye vijiwe hivi vyote, mpaka kwa jamaa wangu kule kwa fundi. Simuoni.
Sasa weza mama mtu mzima na shughuli zake, akuvurugia akili mwanangu.
Mama tambua ni mgeni na hajui haya maeneo ya huku.
Hata kama ni mgeni, lakini za mama sio mtoto, ni mtu mzima mwanangu yule.
Mimi hapa nimekaa nimeona hapa pamesha kucha. Nataka nitoke hapa sasa hivi niende kwa mwenyekiti nikajiandikisha kwamba bwana na rafiki yangu hivi na hivi na hivi, kilichomkuta ni hichi na hichi na hichi. Ikishindikana mpaka saa 7 hapa hajarudi, watu kwenye msikiti wapige azana, sijui zile wanasemaga watangaze.
Za mama huyo huko ndani,
Ndani wapi?
yuko chumbani kwangu kalala.
Maisha sasa hivi yamepanda bei sana. Yaani inapelekea unashona kiatu cha 100 alafu uzi unaenda kununua 600. Hatari sana maisha haya. Lango. Lango. Vipi ndugu yangu? Mbona umepooza ndugu yangu kama ujua asubuhi ndugu yangu umekuja leo au na mashamshamu yako yale eh? Kuna tatizo gani ndugu yangu?
Kuna vitu vingi sana vimenichanganya mshikaji wangu, unajua.
Ndio.
Unajikuta sometimes nakaa tunaona sasa wewe.
Ni kweli kwa sababu sijakuzoea hali hiyo. Yaani wewe ukijaga hapa madambwi dambwi manini nini, unajua hata mkeka umechanika, amchelewi. Oh. Lango.
Kuna matatizo tu ambayo yanaendelea na sida. Siko poa.
Matatizo gani si ndo tuambiane?
Unajua pale home mimi naishi na jamaa yangu eh.
Mimi namjua Musi huyu jamaa.
Tamam. Basi vitu ambavyo anavifanya kwa sasa hivi vinanichosha sana.
Ana tabia za wizi.
Bora angekuwa mwizi ni mara mia ya kuliko hizi tabia anazozifanya sasa hivi.
Sasa mtu kama unakaa naye mwizi mwizi, bora kabisa umkatae kwa sababu unajua wizi, mimi ninavyoona wizi. Wizi mbaya, anaweza kukufanya na kuonekana mwizi. Shauri yako.
Amna, unajua yule jamaa bwana ana tabia fulani ambazo amezianzisha ni mbaya sana, ambazo sikutegemea kama angekuwa nazo. Unajua anakuja home pale sasa hivi, akitoka ndani yuko tumbo wazi.
He? Tumbo wazi tena? Tumbo wazi. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa langu, wewe unanifahamu vizuri. Mimi nikija pale nyumbani kwa bi mkubwa, hata suruali yangu ikiwa na kitobo nyuma, nahisi niko uchi. Yeye tumbo wazi, yeye kawa nani huyu?
Haizidi haipungui kwa sasa hivi unavyoona kinachonichanganya zaidi. Mama kunitamkia wazi kwamba yule ni baba yangu.
Mama wewe. Yaani kwa kweli kabisa, jamani swala limenikera. Kuna watu hawana roho za uoga. Lakini Lango, yule jamaa wewe si ndio umemtoa sitimbi yule? Kafikia ushujaa huo. Mama yangu. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua mimi naamini kabisa mtoto akinyea mkono usiukate. Alafu huu mji we mzawa. Sio, unanielewa? Alafu yule mtu umemleta wewe mwenyewe Lango. Yule kaa naye chini vizuri. Si mshikaji wako, si mwanako. Kaa naye chini, mwambie ndugu yangu, tabia hii mimi siipendi. Tabia hii, yani jaribu kumsisi kwa sababu hata mimi limenishtua hilo jambo unajua. Kwa sababu wewe hapo unapoelekea wewe utakuja kuzeeka. Leo umekuja hapa kijiweni umenyonda nyonda. Kesho wewe utakuja kuzimia ndani kwa sababu ya upuuzi kama huo. Wewe ongea naye vizuri, mueleweshe kwamba bwana, tabia hiyo mimi siipendi. Kama hatakuelewa zaidi ya hapo, ndio ufanye vitu vingine vya kumfanya, labda utajua mwenyewe utamfanya nini, lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado yule mji haujui Lango. Au unasemaje bwana?
Poa ndugu yangu, acha kwanza nifike pale dukani kuna vitu nichukue kwa sababu najihisi kama najisikia malaria hivi, unajua?
Basi kwa sababu uzi umeniishia hapa. Kama utakuwa na hela ndogo mnunulie uzi, maana uzi hapa umeniishia.
I don't know.
Sawa. Habari yako?
Wanatembea kaa chura na matatizo gani?
Haya kuhusu mambo yako. Habari za mdau ndugu yangu.
Ah, safi.
Za kwako.
Mimi salama kabisa.
Bwana yeye jua linawaka bwana, jua linachonyota ndugu yangu.
Mimi jua na kweli nilipokuwa natembea utasema yule msanii aliyoimba yope.
Achana nayo.
Miguu imeweka hivi.
Huu mguu bwana, nimekuja kwa bwana Lango, sijui nimekuta hapa.
Yaani mtoto apenda zulula kweli, katoka hapa tangia asubuhi.
Eti mtoto huyo, kuna watu mnachekesha. Hivi wewe ndugu yangu wewe Zamwamwa wewe, mimi naomba nikuulize swali moja. Hivi unajikuta nani?
Mimi Samwamu.
Kichwa chako kweli wewe kina overload wewe?
Mimi na akili kuliko watoto wote duniani.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hivi mtu kakufadhili kweli, mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Wewe Lango kakufanyia msaada, kakutoa sitimbi vumbi la ugoko. Leo hii amekuleta nyumbani kwao, unatembea na mama yake. Wewe ndugu yangu unatafuta balaa wewe.
Yaani wewe wachekesha kweli. Mimi nikajua nitakuzungumza kitu gani. Mimi nataka nikuulize swali sasa. Hivi kwa mfano mtu uko baharini, alafu kui imekubana alafu aona maji haya hapa.
Acha upuuzi wako wewe. Unaniambia mambo ya bahari, mimi papa. Mimi papa. Afu wewe Lango wewe umjui wewe. Wewe subiri atapokuja kukutoa damu ndio utajua kama hili jiji la Mama Samia au jiji hili la nani. Sasa basi, kama unajifanya wewe kidume kwamba chuma uliwa na chuma sijui kutu uliwa na kutu, ndugu yangu utakuja kupakwa mafuta.
Mafuta sitotia kwenye fenesi.
Aha. Haya, mimi nakwambia hivi, kama umeshindwa kujishikilia, kujivumilia, ipo siku utakuja kupakwa mafuta ndugu yangu, na utakuja kukumbuka kama mimi ni Shoma au Lopoloko.
Mimi mafuta siogopi kwa sababu mafuta mimi natia kwenye fenesi kila siku.
Sawa.
Katika vitu ambavyo vina gharama hapa duniani, cha kwanza mke wa mtu.
Kwenda.
Pili mama wa mtu. Ukipata jimama wewe luka nalo.
Vipi dada Pamela?
Freshi.
Upo? Hivi unajua mimi lengo langu la kuja hapa sababu ni nini kwako wewe mpaka leo nimekuja kukanyaga kwako hapa? Eh?
Niambie kuna shida gani?
Na maana ufahamu chochote kile kabisa unachokijua wewe kabisa cha undani zaidi. Inazagaza gani? Ipo juu juu kabisa inaelewa elewa.
Kwanza nikae vizuri, hebu nipe huo ubuyu kwanza, nijue kuumung'unya mimi mwenyewe hapa hapa. Ehe, kuna habari gani?
Pamela. Wewe naye Pamela nawe. Wewe mbona kaga ndani sana wewe, yani unakosa vile vitu nyeti hivyo wewe kila kitu mpaka utafutiwe. Wewe unajua sasa kama kuna kitu nyeti kabisa kimetoka kabisa wazani kabisa.
Ah, lete mahabari hayo, lete. Ehe, umepata habari gani kwanza huko mtaani?
Wewe nao unapenda vitu laini laini wewe unapenda vitu vepesi vepesi wewe. Hivi za mama sina mjua lakini. Na Lango naye pia.
Wote
Wote unajua kabisa. Hivyo una habari kama za mama babake Lango.
za Mwamwa?
Sasa kumbe.
Hawa watu si marafiki hawa?
Oho, urafiki huo unaujua wewe. Yaani kila mtu, yani sio wewe peke yako. Kila mtu unajua wewe wote wale marafiki. Wakubwa tena marafiki wakubwa. Lakini wewe kumbe tuna baba yake wewe.
Sasa Zamwamwa na Lango ni marafiki. Imekuwaje sasa leo hii Zamwamwa awe babake na Lango?
Ndio.
Kivipi?
Wewe vipi wewe Pamela wewe?
Hasa yule mama na utu uzima ule kwenda kutembea na vitoto kama vile, jamani. Mbona aibu?
Sasa hapo kuna aibu hapo. Unaijua wewe lakini wenzako wale pale wale mtu na baba yake yani. Na mimi sio kama hivi vitu mimi nimevipata mimi kama mimi yani. Yaani watu wamefukunywa kwanza kule chini ya chini, waita chini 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 ya wapi? Chini ya kitanda kule. Ndio vimefika kwangu mimi. Mimi ndio nimekuja kukuletea wewe. Lakini kuna watu baba vina sauti. Lakini unaambia kitu kiko wazi kabisa yani. Kama hujapata wewe. Wenzako wote habari tunazo.
Dunia imeisha.
Kama ulikuwa una habari haya, mimi mradi ujumbe leo kuja kukupa ndio huo hapa. Baadaye bwana. Tutakuja kuonana baadaye.
Yalaiti napenda pasi kifani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi.
I love you. Hey, mama Lango.
Oh.
Alafu mtoto ndio upitaji gani? Huyu mtoto mbona mimi simuelewi?
Moyo wangu sasa hivi kaharibika. Ana tabia za ajabu ajabu ile mbaya.
Alafu nilikuwa namsubiri kwa hamu. Hebu muite nitaka niongee naye.
Ranko! We Ranko!
Hey.
Hawa aitwa na baba yako. Sio ulivyopita hapa kama treni isiyokuwa na breki.
Lango mwanangu. Mimi nina mazungumzo marefu na wewe mwanangu. Najua mwanangu, Waswahili wanasema mtu mzima akizungumza kinywa chake ndo kinatoa harufu, lakini sio maneno yake.
Ni kweli.
Mimi nataka nizungumze kuhusu hii nyumba hii. Nilikaa nikafikiria nikaona ile eneo mimi sijalipenda. Mimi nataka niuze hii nyumba kanunue sehemu nyingine nijenge.
We boya ni?
Wewe shika adabu yako mpumbavu mkubwa wewe. Unaona banki zako hizi? Sina kwambia ubaba mheshimu. Wewe kwa nini kila ninapokukanya usikii? Huyu baba yako mheshimu. Wewe mbona mpuuzi wewe? Eh? Huyu baba yako kwa nini unapenda kumdharau? Alafu unamtusi mbele yangu uko una haya.
Hata kama mama huyu hajachangia hata tofali auze nyumba yetu kweli.
Najua malango, sikiliza. Mimi nakuonea aibu wewe. Mimi siwezi kukaa na mtoto kibli kibli.
Wewe nimekwambia banki zinakuharibu, magenge yanakuharibu. Umefikia sasa hivi mpaka unavaa irini hivi. Hivi kwa nini uko hivi?
Watoto kama ndo yale anatoa kwenye chupa anatoa kidole. Unajua Lango, mimi nitakuvulia nguo nikuachie lasi.
Ah, usifanye hivyo baba.
Nakuvulia nguo.
Ah, baba yangu bana, usifanye hivyo bana.
Au nivulie nguo.
Ah, usifanye hivyo. Mtamnyosha kwa maneno tu mwenye atanyoka. Usifanye hivyo. Kumbuka huyu ni mtoto.
Tena siku nikicharuka nitachukua fimbo nitakuchapa wima wewe.
Nashukuru mama. Mimi naondoka.
Sasa dharau zako naambiwa usikilizi wewe huyo waondoka. Na kama huyu sasa hivi mtabangi. Na hii nyumba kweli nitaiuza mimi. Nitaenda kujenga kwingine huko ukatulie na mume wangu.
Hii ndio mitoto ya short time.
Yeah.
Maana ukilipata toto short time inakuwa linadharau kweli.
Aha. Tula kidogo. Afadhali nimekuona hapa. Mama Tuambombo. Una habari?
Habari gani?
Una habari?
Habari zipi sasa?
Embuko, tula kidogo. Habari ya mjini ni kwamba rafiki yake na Rango siku hizi ndiye baba yake.
Kumbe hizi habari shosti na wewe unazo? Mi nimezipata na kwambia alfajiri.
Kwa kuambia nani?
We, Nakwambia nilivyozipata tu hizo habari. Huyu Zamwamwa amekuwa babake Lango. Nakwambia nilistaajabu. Nikasema hizi habari mtaani nasikia mtaa mzima unatambua hilo swala. Kumbe hadi wewe.
Ana enjoy, anafurahia penzi la toto dogo. Anatuzalilisha kweli, anatuzalilisha kweli. Mimi mwenyewe nasikia aibu kweli, yani aibu
Yule pale alitakiwa awe na watu wazima wenzake. Yule Zamwamwa anatakiwa awe na mtu kama mimi. Si unaniona eh? Nashangaa yule mama mbona anituzalilisha, lakini wanawake yani tunaonekana sasa hatuna thamani.
kweli. Alafu na wewe mtoto wako yule wa mwisho mzuri mzuri anatakiwa awe na mimi Sharukani wa Gongo la Mboto. Ni umbea tu. Ehe, sasa mimi kwenda kuangalia mpira, lakini habari ya mjini ndio hiyo.
Mwenzangu.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Hapa nipikie haraka haraka, maana Zamwamwa njaa inavyomuuma nimemuona sana alivyo. Ukiniona la ovyo ujue njaa. Hapa nipikie haraka haraka msonge huo ugali, maana na huko vikoba leo tulifungiwa huko, maana mwenzetu mmoja leo alikuwa hana hela. Sasa tuchangishane changishane sasa zimetimia ndio tumeachiwa. Hapa msonge ugali haraka haraka, bwana mkubwa apate kula. Rango, una nini? Usiniambie mimi, nakufahamu Rango, wewe ni mtoto wangu mimi, nimekuweka tumboni kwangu miezi 9, nimekuzaa mwenyewe, hujalelewa na mtu yoyote. Nilokulea ni mimi, hujalelewa kwa shangazi yako wala kwa bibi yako. Ukiwa na tatizo lazima nifahamu mwanangu. Naomba hebu niambie, una tatizo gani?
Sawa.
Hapana, sio kweli. Usinifiche, mimi ni mzazi wako, huna mama mwingine wa kuniambia zaidi ya mimi. Kama kuna jambo limenikwaza wewe ndio uniambie. Kuna tatizo lolote una haki ya kuniambia. Huna wa kumwambia zaidi ya mimi mama yako. Baba yako sasa hivi hapa kishatangulia mbele ya haki. Huna mtu wa kumwambia zaidi ya mimi mama yako. Usinifiche. Naomba nieleze matatizo gani?
Kweli mamangu, mimi kuna kitu kinaniuma sana. Lakini mamangu nakuheshimu na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Aliyekuwa wanasema kwamba mama akosei. Hili mimi naliamini sana mamangu. Inaniuma mimi kutoka moyoni. Inaniuma. Sina cha kufanya kwa sababu wewe ni mzazi wangu. Laiti ungekuwa ni mtu mwingine tofauti ningekuwa naweza kufanya lolote, lakini nakuheshimu kama mama.
Ni kweli mimi ni mzazi wako. Mama yako ni mama yako, hata kama kuna kosa kakukwaza ni mama yako. Lakini una haki mimi uniambie nifahamu nimekukwaza na jambo gani mwanangu? Utakaa unaumia, unajisononesha, tatizo silifahamu. Na mama ni mama tu.
Ni kweli mamangu. Lakini kinachoniuma zaidi mama, mimi kumuita Zamwamwa baba. Siwezi kutoka nyumbani na mwamkia Zamwamwa.
Yule mimi mshikaji wangu ameniomba support ili nimsaidie. Leo mimi namwambia shikamoo. Kweli mamangu, hichi kitu hata wewe mwenyewe kiangalie basi kwa namna nyingine mamangu, hichi kinauma. Mimi inaniuma hapo tu mamangu, siwezi mimi kumwita baba, siwezi.
Hivi wewe una akili? Eh? Naomba nikuulize, uko timamu kabisa? Naomba nisikilize. Toka alivyokufa marehemu babako, takriban sasa hivi ni miaka 10. Ushaona pilika pilika ya mwanamume yoyote? Eh? Unaweza kuzuia hisia yangu langu? Unaweza kunitafutia mimi mwanamume au uchagulie mimi mwanamume? Kwa hilo uishie hapo hapo. Umenielewa? Naomba mheshimu Zamwamwa kama baba yako. Naomba umpe heshima yote ya ubaba. Umenielewa?
Mama, hata kama basi ni mara 10 ingekuwa mtu mwingine, sio yeye mamangu, sio yeye.
Bana kelele. Sio yeye, sio mtu. Yeye sio binadamu, eh? Sio binadamu. Unaweza kunizuia mimi hisia yangu? Huwezi kuzuia hisia yangu na huwezi kuchagulia mwanamume mimi. Wewe ni mpuuzi. Tena ni mpuuzi kabisa, nisikie. Usimheshimu mtoto wa watu. Mjinga mkubwa wewe. Mimi najua kasirika nini kubwa, kasirika mambo ya kipuuzi tu. Ndio hata shughuli zangu mimi mboga yangu inaungua huku. Mbavu mkubwa wewe.
Oya mwanangu wangu vipi mwanangu? Mbona yani ile kinyonge mwanangu tangu nilipofika hapa mimi nakuona bali yangu yani mzee ile kangani afu yani mwanangu unalala wala nini? Vipi mwanangu, mtu kazingua au? Kuna mtu kazingua au?
Ndugu yangu, wewe acha tu. Unajua kuna wakati mwingine tumeambiwa tusitumie sana hasira kuliko akili, na hicho ndio kitu ambacho mimi kinanichanganya ndugu yangu. Nafikiri utakuwa unamfahamu rafiki yangu anaitwa Zamwamwa.
Zamwamwa si yule mchizi yule kangani afu yani ile dinganya dinganya yani ajielewelewi si ndio? Kazingua nini mwanangu? Mbona yule mimi namuona dinganya afu yani mwanangu ajielewi afu anakuzingua wewe, anakuzingua vipi sasa bali yangu?
Da, basi yule mshikaji ndugu yangu, ni heri angekuwa amezingua kwingine huko, tungekuwa tunajua tunamsevu vipi, lakini yule mshikaji ameamua kuharibu nyumbani kabisa. Umeona? Na kila nikitamani kumfanya kitu cha ajabu nashindwa. Umeona? Dakika za mwisho bi mkubwa mwenyewe ndo amenitamkia kwamba yule pale sasa hivi nimemshua, atakiwa ni baba yangu. Haizidi haipungui ndugu yangu, nakosa hata cha kufanya kwa sasa hivi.
Oya sikiliza mwanangu langu au sio? Yaani intro ulionipa mchizi kazingua ujue. Kazingua mwanangu, afu bi mkubwa wako wewe, bi mkubwa wangu mimi ujue, au sio? Afu kinyonge namna hiyo mwanangu, au sio? Oya sikiliza nikwambie kitu mwanangu, yani mimi mwenyewe nadhani unanijua mwanangu mimi nilivyokuwa na roho mbaya, au sio? Afu watu kama wale yani mimi wakiingia kwenye 18 zangu yani mimi huwaga siwaachagi mwanangu, au sio? Yani mwanangu kama vipi mimi naishi naye tu yule mwamba yule. Kama vipi atakuja kupakatwa tu hapa mwanangu, au sio? Yule mwamba kama vipi yani anaingia geto na anapakatwa vile vile mwanangu. Depo hizo anatuleteaje sisi wauni mwanangu?
Unajua ubaya uko hapa. Natamani sana kumfanya chochote ambacho mimi nakifikiria, lakini shida sio mimi ndugu yangu Kacha, shida mama. Mama mwenyewe amethibitisha kwenye kinywa chake kwamba huyu ndio baba yako. Na tayari kuna siku niliweza kutoka naye pembeni kuzungumza dakika chache tu, lakini mama alikuja akanimaindi, alinijia juu. Imefikia wakati mama sasa hivi hata kama sirudi nyumbani, mama yangu haoni thamani kwenye hilo. Mama yangu amekuwa ni mtu ambaye anamthamini sana Zamwamwa. Kwa hiyo kuna wakati inaniumiza sana, lakini akosa jibu ndugu yangu. Kwa hiyo sijui hata nini cha kufanya. Nikisema tumfanye unachotaka tumfanye, ni kama nitakuwa namkosea tu mama. Kwa hiyo tuvumilie tu ndugu zangu, tuvumilie tu kaka, tumvumilie tu.
Sikiliza mwanangu langu, au sio? Ila baridi mwanangu, mimi nimekuelewa vipindi ulivyonipangilia, au sio? Ila sometime moja ujue mabi mkubwa zetu au kamu, ujue mambo anotuletea, ujue mwanangu, ujue haya mambo ya kuzalilishana mwanangu, au sio bwana?
Alafu sisi ujue tukifanya majambo ujue mwanangu tunaonekana si wabaya, au sio bwana? Yule pale yule mwanangu yule afadhali angekuwa mtu wa kujielewa, yule sio mtu wa kujielewa kabisa, mtu anaonekana kabisa ni mwanangu ding'anya, ni timilintifu datifu, au sio bwana? Alafu pigo kama zile anazotuletea ujue au kamu, au sio? Ila kwa vile mwanangu, au sio bwana, wewe mwenyewe ile umeflash, au sio? Baridi mwanangu, lakini mimi yule mtu kama yule mimi naishi naye mwanangu, ile kindaki ndaki yani ile kinaga ubaga yani mwanangu.
Kacha. Mi nikuombe kidogo ndugu yangu. Tujitahidi kuwa na subira tu, Mwenyezi Mungu anaweza akaweka neema zake kaka. Hilo ndo la msingi ndugu yangu. Mimi nafikiri tuachane nayo.
Baridi mwanangu, mimi sikupingi wala nini mwanangu lango.
Jamani, mapenzi yananitatiza kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na
Mama Lango, mbona sabuni sioni?
Mume wangu lisahau. Rango, mpeleke babako sabuni. Sinaongea na wewe, mpeleke babako sabuni.
Aleta ujeuri.
Mbona siku hizi umekuwa jeuri hivi?
Mtoto mjeuri kweli huyu.
Wafuta bangi sasa hivi.
Mwanangu nitakuja kumfukuza huyo mtoto. Mimi sipendi mtoto mzembe mzembe.
Naongea na wewe, unavuta bangi siku hizi, hebu mpeleke babako sabuni.
Mtoto mjinga mjinga simpendi.
Alafu hizi tabia zako za bangi hapa sizitaki.
Mimi nikija kufanya maamuzi nitamfukuza huyo mtoto. Mimi sipendi dharau.
Hii nyumba ishakushinda naona. Si umechoka, ondoka.
Oya. Oya. Hebu nipe sabuni. Shika. Hajaondoka. Mimi siwezi kuishi na mtoto mjeuri jeuri.
Hivyo Rango mwanangu, kwani unapenda kila saa kunikwaza mimi mamako? Nilifanya kosa kukuzaa? Hivyo wewe kwa nini unaenda kumzalilisha babako kiasi kile? Kwa nini unataka kumsikiliza mimi? Unaenda kumzalilisha, unamtukana, unampiga piga, kosa lake ni nini? Eh? Kwani nyumba babako aliandika jina lako wewe? Unajua tulipata tabu vipi mimi na babako? Nilishakwambia huyu ni babako, msamini. Naongea na wewe kiziwi mkubwa wewe, mpuuzi usiojielewa.
Naomba unisamehe sana mama yangu. Lakini hii yote mimi nayafanya kwa sababu yako. Inaniuma sana mama yangu kwa sababu napambana kwa jasho ili uweze kuishi vizuri. Haijawahi kutokea hata siku moja mama yangu tumelala njaa. Haikuwahi kutokea mama yangu siku yoyote umelalamika kitu chochote cha ajabu ndani. Lakini inaniuma zaidi pesa yangu mimi kula za mwangu hapa ndani.
Hebu kelele usiniimbie nyimbo zako hizo. Kwa maana hiyo mimi siwezi kustahili kuishi naye. Eh? Siwezi kustahili kuishi naye. Au wewe huwezi kutafuta yule akala. Nisikawa baba yako. Na nilikwambia pale mwanzo, umuheshimu kama baba yako, mpe heshima yote ya ubaba. Kwa nini unaenda kumdhalilisha kaka yako kule? Unampiga, unamtolea kashfa maneno chungu mzima. Hivyo kule unamtafuta nini? Naongea na wewe mpuuzi wewe. Sasa hivi unavuta bangi? Eh? Unavuta bangi siku hizi eh? Usinipande kichwani. Kumbuka mimi ni mama yako na ulilala hapa tumboni. Unakaa unamsoronesha kaka watu, unamsumbua sumbua. Wewe nani hapa? Eh? Wewe nani? Wewe ni mtoto na utabakia kwa mtoto tu. Na umpe heshima yake ya ubaba. Mpuzi mkubwa wewe. Leo mwanzo na mwisho. Nisikia ati umemwita kule kichochoroni, umeenda kumtukana, kumtia vibao, utajua mimi nani. Utaondoka humu nyumbani. Tena ukome wewe mwanzo na mwisho. Kumpiga baba yako, yule ni baba yako. Utakalotiwa baba yote ni baba, mpuuzi usiojielewa wewe. We vipi?
Natokea hapa.
Karibu mamangu.
Asante Sekela.
Naoshaosha vyombo hapa mwenye nataka kutoka hivyo. Sasa leo najisikia vibaya vibaya, ndo kama hivyo unavyoniona. Karibu.
Asante, nashukuru kukuta na mazito.
Ndio. Yepi tena mamangu?
Sina amani na mwanangu yule. Siku mbili hizi mimi kuna mwanamume nimempata. Naishi naye pale nyumbani.
Ndio.
Mwanangu hamtaki.
Mama watoto sasa hivi, mama watoto sasa hivi wamecharuka. Yaani watoto sasa hivi wanataka kupande kichwani. Yaani wao wawe juu, wewe ndio uwe chini.
Na haitawezekana kwangu mimi Sekela. Mwanangu nimemzaa mwenyewe. Hiyo haiwezekani.
Na kweli kazana mama, kazana asikupande kichwani. Wewe ni mama, unataka uoneshe wewe. Yaani anataka ajue kabisa huyu ni mama, na mama akiongea anatakiwa yeye ndio akusikilize wewe. Sio wewe umsikilize yeye.
Ndiyo.
Yaani wewe sasa hivi usimchekee, kama vipi yeye ndio aondoke akapange chumba.
Ndiyo kabisa, ndiyo.
Lakini kwa hili mama,
Haiwezekani Sekela, napambana.
hapana mamangu, kwa hili hapana.
Napambana Sekela, sikubali.
Mtoto hana adabu.
Anamtuma yule baba, anakataa.
Jamani.
Akia Mungu vile. Anakataa. Nafanya kwenda kumlazimisha kitu hivi. Natamani nimtemi ngumi.
Anatia hasira, sio siri.
Yaani ananizalilisha.
Anatia hasira sana.
Akimwona yule baba nakwambia yanamtoka, yanamtoka, nakwambia ana hata aibu. Mtoto mdogo ajui huyu mamangu, ajui huyu kama ndio babangu, hata kama kaletwa na mama yako si babako.
Ndiyo, ndiyo.
Hajui hilo. Lakini kama nimemnyamia mbona mwacharazi? Asisubutu ufarauni wake wote ufanye hivyo hivyo, lakini asinipige. Akinipiga na mwacharazi.
Eti mdogo. Sasa mdogo yeye ndo anaishi naye.
Yaani Sekela nashukuru.
Asikupande kichwani mama yangu, asikupande kichwani kabisa. Yaani usikubali mtoto akupande kichwani, kwa sababu utakaporuhusu akupande kichwani, yaani yule baba atateseka.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku wewe ndio utakayeteseka, kwa sababu yule baba akiondoka pale, wewe yule ni mumeo.
Mama za siku nyingi mama.
Suri mwanangu.
Mama bwana, mimi leo ilikuwa sio nia yangu kuja kukuona hili eneo, lakini ya shamzoea ndugu yangu Lango, najua hapa nikifika tu lazima nitamkuta. Vipi, nimemkuta Lango kweli?
Mwana yangu ana siku ya ngapi sija hapa langu onekana. Nimehangaika sehemu zote sijamuona.
Na vipi, mbona unaongea sauti ya chini utafikiri labda vile una matatizo, unaumwa?
Ela
Oh, nini tena cha ajabu mama kimekusibu?
langu naumwa. Tena naumwa. Utakapomwona langu huko mwambie mama yako anaumwa.
Ina maana hata taarifa za kuumwa wewe mwanao hajui?
Langu hadi kama naumwa.
Subhanallah jamani. Ah, kweli ulimwengu umevaa sketi. Na leo ni siku ya ngapi?
Yaani
Yaani Lango kutokuwa katika ile eneo leo siku ya ngapi?
kwa na wiki.
Mama we, sasa unaweza ukapoteza uhai na yeye hajui. Ah, watu kama hawa pepo hawezi kuiona. Yaani mama yako alokuzaa miezi 9 tumboni. Ukitoa hiyo 9 kuna hii mitatu ya sijui niongee nini, mimi napata uchungu. Sasa sikiliza mama, nikwambie kitu kimoja. Kama unajisikia vibaya, samahani kwanza nakupigia makelele maana mimi kuongea taratibu siwezani. Kwa langu hapa kama limebana, nikiongea taratibu nahisi kama naumia. Hivyo nikitoka hapa mguu wangu nikitoka hapa, kwa sababu si vijana tunajuana. Tunakutana kwenye vibanda vya gongo, tunakutana kwenye vibanda vya bange, tunakutana kwenye mambo mengine ya mipira mipira. Mimi nitakapokutana naye sehemu yoyote, nitamwambia Lango kwamba mama yako anaumwa. Na vipi hospitali umeita labda?
Baba, sina shilingi 10 kwenda hospitali.
Oh.
Langu mimi ndo alikuwa kila kitu changu. Ungekuwa naumwa hapa langu yupo, lazima hospitali ingenipeleka. Lazima ingenipikia uji ningekunywa. Sasa hivi sina msaada wote.
Jamani, jamani nyinyi, jamani nyinyi, jamani nyinyi, ulimwengu unaenda mwisho huu nyie. Hivi mama, ngoja nikuulize swali. Hivi huyu Lango kutoweka ili eneo kuna usalama au kaondoka tu labda kwenda kujitafutia mambo mengine?
Lango kaondoka hajaniaga babangu.
Basi sawa, mimi ngoja niende kwanza nikatoe miamala kwenye masuala ya kimitandao, nije nikupe hata 2000 3000 ikusogeze siku mbili hizi, alafu mimi niangalie nafanya nini. Ugua pole mamangu. Na lingine nataka kuuliza la mwisho, huyu mzee yuko wapi ambaye unaishi ishi naye?
Kale anatoka aenda kutafuta mpaka saizi.
Mzee naye bure huyu. Anatokaje na kuacha wewe hapa unaumwa, aetikisa kutafuta. Ukifa au yeye hayupo. Ila tuachane nao, utajuana naye mwenyewe. Mimi ninachokiona nikija nitakupa hiyo muamala, utafanya mambo mengine. Kwa heri mamangu. Haya mama, ugua pole bwana.
Mama yangu. Mbona hivyo mwenzangu? Pole. Toka lini?
Natoka hospitali
Umejaribu kwenda hospitali lakini?
Wakulipeleka hospitali iko wapi? Wakulipeleka hospitali mtegemea ndio huyo wangu. Lango mpaka leo sijamuona.
Mama yangu, presha ya mwanao wewe. Presha ya mwanao mama yangu, utakufa. Utakufa mama yangu. Acha kumwazia yule mtoto, najua ndio uchungu wewe inauma kwa sababu yule ni mwanao mwenyewe, mwanao kumzaa. Lakini usiwe na waza sana kama hivyo, mwachie Mungu kwa sababu utawaza sana hivyo, mwisho wa siku utakufa mama yangu.
Kumbuka kinachotoka tumboni ni kiuchungu, hata kile kifaranga kujua kimetoka kwenye tumbo la mzazi. Lazima nisikie vibaya, yule ni mtoto wangu, sio mtoto wa jirani au nimemuomba.
Yaani unaugulia mwenyewe. Pasipo mimi kuja tena nisinge hata jua. Maana tena sasa hivi nikasemaje, ngoja nikamsalimie mama yangu, maana toka ile juzi tujaonana, sijajua taarifa za mwanae. Kumbe mwenzangu unaumwa.
Lango ndo mimi ajue mimi nimekula, Lango nikiumwa kama hivi ajue nimeenda hospitali, ajue niko vipi. Kila kitu ndio maana maneno anazidi yani kuvurugikiwa.
Pole mama. Babake vipi?
Ametoka.
Katoka.
Bwana, hii hali ya hewa mwanangu. Sema ndo hivyo tu kwa sababu hali imekuwa tight nini, lakini mida kama hii hapa unajua ndo tunakula vitu vyetu unajua.
Wewe mwenyewe si unajua tena hali ya hewa kama hii, hali ya ndinga hii mwanangu, sema ndo vile yani ile Simba kajalala, si unajua. Sema nini? Picha yangu unajua kuna issue moja unajua nataka nikupange mteule au sio? Kuna dogo kazingua unajua. Yaani mimi yule mimi namuita dogo kwa sababu yani yeye mwenyewe yani mwanangu nikimwangalia yani ndevu zake yani nyanya tu au sio bwana?
Dogo dogo yupi mwanangu?
Si yule pale mwanangu baharia yule pale yule Samwamwa yule. Wewe mpati yule mshikaji yule Samwamwa yule ile ukimcheki yani kwa mtazamo wake yani ukimwangalia mwangalia yani unamuona yani mtu kama dative fulani hivi yule mchizi.
Za mama si yule crazy.
Sasa ndo huyo mwanangu.
Fanyaje?
Kazingua mwanangu, sikufichi wala nini mwanangu. Alafu vipindi anavyovileta yani mwanangu hivyo vipindi sio. Alafu vipindi kama hivyo anatuonyeshia sisi au sio bwana? Yaani sisi tunakuwa tunaumia sana yani mwanangu kwa staili zile.
Kwa anazingua masela na maana kwamba ataweza kutuliza mziki wa masela?
Unajua? Sasa mwanangu si bora tange zingua masera. Kazingua kwa bi mkubwa mwanangu, bi mkubwa wake Lango. Sasa Lango yule Lango na sisi si ndo letu moja mwanangu. Bi mkubwa Lango si bi mkubwa wetu sisi mwanangu.
Yana maana kamzingua kamtia nakozi au?
Sio kumtia nako si mwanangu, au sio bwana? Yule mchizi anatembea na mama yake Lango.
Sio kweli mwanangu.
Sio kweli mimi nakupanga kicha yangu, mimi naweza nikakupangilia vitu kama hivyo. Hapo yani eti vya unafiki ni kudanganya. Takudanganya vipi?
Kama kafanya hivyo mwanangu mchizi ujue kazingua tena kinoma mwanangu najua.
Yaani kazingua tena kazingua pakubwa yani mwanangu. Yaani sio kama kazingua padogo, yani kazingua pakubwa. Yule mbwiga tu mwanangu anakuja huku mwanangu mjini mwanangu tunampa jembe nini alimelami mwanangu, afu ile leo hii anajifanyia yeye mjanja, au sio? Sio watoto wa mjini mwanangu anatuchukulia mambugia mbugia mwanangu kwa mabibi kubwa zetu mwanangu mzee anabol naye.
Ndio maana namuona mwanangu Lango nini hata maskani aji mwanangu.
Fezea mwanangu ujue aliozileta. Haya nikatuletea si fezea kinyama yani mwanangu. Details zote mwanangu kanipanga Lango.
Yaani Lango mwenyewe kanipanga mwanangu. Mimi nikamwambia Lango sasa kistaili hiyo kistaili gani mwanangu, mbona kinyonge mwanangu? Mtu kama yule si wa kupakatwa tu. Sema kaandafia kutokana na nini? Akiangalia yule bi mkubwa mwanangu, afu ile tukileta vipindi kama vile itakuwa au kama unajua.
Oya mwanangu ujue yani nimeumia kinoma, unajua sio nimenyamaza kimya, ujue naumia kishenzi ujue.
Yaani unapoumia wewe mimi naumia mara mbili ya wewe, au sio bwana? Mimi najua yani wewe unaumia lakini sio kivile. Mimi Lango mwanangu sana, au sio? Afu depo kama zile kafanywa leo bi mkubwa wake Lango au vipi? Kesho atakuja bi mkubwa wangu mimi, au sio bwana? Afu zile au kamzalau vitu kama vile, au sio bwana? Yule ilibidi aishi na sisi wauni, yule ilibidi aishi na sisi wauni. Yule Zamwamwa ilibidi aishi na sisi mwanangu, sikufichi wala nini. Kwa stori kama zile kang'ane mwanangu, afu au kamu.
Kwa hiyo mwanangu tunafanyaje sasa? Sababu sisi ndio kumsaidia unajua mwanangu.
Oya sikia mwanangu, mimi nakupa lecture au sio bwana? Mimi kwa vile nini mchizi nimekaa naye, nimezungumza naye Lango nini mzee ile, lakini mwanangu mzee kama nilivyokupanga au sio bwana? Yaani yeye hofu kubwa anamwandafia kwa sababu yule ni bi mkubwa au sio bwana? Lakini mimi mwanangu sikufiche, mimi nimemind kinyama yule mwamba au sio? Sasa wewe nenda kakae na kaongee na Lango tena kwa mara ya pili au sio? Yaani wewe muulize mwanangu, yani sasa kwa staili hii tunafanyaje wauni? Kwa sababu yani si wenyewe pia hatujabilivu hizo deko mwanangu. Afu wewe msikilize mwamba anaongea nini?
Oya mimi nitaongea naye au sio Lango? Lakini Lango kama anazingua, ushaona? Yeye akizingua kule mimi na mwanangu tutakuja kumaliza wenyewe. Sivyo tunaweza tukamtia kwenye kiroba tu.
Au sio? Au sio? Basi baridi mwanangu, mimi sikupingi kutokana na nini yule pale mwenyewe pia akitua kwenye kiroba nini mzee ile tunamtia kwenye buti la zungu mwanangu kwao mwanangu Mbwinde, au sio bwana?
Ndugu yangu Lango, nikuulize swali. Una muda gani hujafika nyumbani?
Kwa sasa nina kama wiki ya pili ama ya tatu. Toka nimehama home, nafikiri itakuwa ni hivyo.
Wiki ya pili ama ya tatu? Unadhani ni sawa?
Ni sawa kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume Nasri. Kuna wakati natakiwa nijiongeze, nikatafute maisha yangu, nikahangaike. Unajua mimi nimefundishwa maisha mazuri sana na mama yangu toka niko mdogo, lakini sikuwahi kufundishwa maisha ya kupata tabu toka niko mdogo kwa mama yangu. Mama yangu aliweza kunilea mimi kama yai. Kwa hiyo kuna wakati ukifika, kama mama ananituma kitu niende nikafanye, nikikosa kufanya itakuwa ni mbaya sana. Na kuondoka nyumbani ni sehemu ya maisha, kujifunza kwangu mimi na kuwaonyesha watu wengine kwamba inawezekana. Siamini wazi kama ningeendelea kukaa nyumbani kila siku, basi mimi ningekuwa ndo mtoto mwema kwa mama yangu. Hapana kaka.
Lango, achana na mambo ya kunijibu kwamba unaangalia zama. Sawa? Hapo usinijibu tu kirahisi kwamba nyumbani kwenu hujafika wiki ya pili au ya tatu, wewe unaona ni sahihi. Lango, mama anaumwa sana. Sana tu. Hapo nachukulia rahisi kabisa. Sijafika nyumbani wiki ya pili, wiki ya tatu. Kweli Lango? Afu nasema ni sahihi.
Swala la mama kuumwa mimi sifahamu kabisa kabisa ndugu yangu. Lakini unaweza ukanilaumu bure tu Nasri. Kuhusu swala la mama, mama aliniambia nisijihusishe chochote pale nyumbani. Sio kwake wala kwa yule ambaye amesema mimi nimuite baba yangu. Na ilichukua muda mrefu sana mimi kuweza kuvumilia ambayo yanatokea pale nyumbani, kwa sababu yametokea mambo mengi, kashfa nyingi nimepata, maneno mengi nimesemwa sana ndugu yangu. Nikiwa kama mtoto wa kiume ambaye nina uwezo wa kujitahidi na kupambana, nimeona nije nipambane kaka, kuangalia maisha yangu ataendaje. Kwa nafasi kama mama yangu anaumwa, kama anapata nafasi, kwa nini nisiende kumuona ndugu yangu? Mama akosei kaka. Japokuwa Mama amesema vitu vingi sana kupitia mimi. Hayo ni mahusiano yao wenyewe ndio yanayowahusu. Kama nitapata nafasi ya kwenda kumuona mama basi nitakwambia ndugu yangu.
Lango, mama yako anaumwa sana. Sana tu. Kwa ile jambo usilichukulie rahisi hivyo. Njoo nyumbani Lango. Mama anaumwa sana.
Mimi nafahamu kama mzazi akosei, kwa sababu hata mama leo akisema mimi nimlipe, sina cha kumlipa. Sina ndugu yangu. Sina kaka. Cha msingi mimi ni kumwombea Mungu akae sawa, apate nafuu, aendelee na mambo yake. Kama ataendelea kuwa katika hali hii, basi nitafika na kwenda kumuona mama yangu. Mimi nafikiri mvua imeshaanza kuwa kubwa ndugu yangu, acha tuondoke hapa. Naona mzee wangu, unakuta kuna wakati mwingine mtu unakuwa unakaa una feeling music. Umeona? Mimi bwana nimependaga sana muziki wa shikaji zangu. Yaani kabla ya mambo yote mimi muziki ndio ulikuwa talent. Umeona? Tafanya lini muziki? Kuna washikaji wakatokeaga katikati. Oh, kama una uwezo wa kuimba, wewe si mwimbaji. Tufanye michakato. Tuingize makundi matatu. Nikipita kundi lako utafanya music na msanii yoyote. Umeona? Mimi nikaona ile opportunity ile kidogo kwangu mimi kama hii chenga hii ndio inakuwa kama ile BSS ile. Umeenda umeimba watu
Sema mwanangu, ujue nini, watoto mabibo nye mna talent sana mwanangu. Afu haswa wewe mwanangu, yani unapenda sana kubato. Afu ujue mara nyingi sana nachukulia watoto wa Temeke ujue wauni wakabaji, lakini mwanangu sasa hivi huni itikeli. Wauni wengi sana itikeli sasa hivi.
Sasa mimi namkubali yule jamaa anaimba, unajua huyu anaimba, wewe kumuona anavyoimba? Hatari babu, ana sauti fulani ile. Yani hatari sana.
Ana master naye.
Yes, namjua mwanangu vizuri yani mwanangu. Watoto wa Mabibo sijui Kinondoni, wilaya ya Kinondoni sijui yani yote ile, au sio bwana? Wanapenda sana mwanangu, wengi sana mashekers, au sio, waimbaji. Ila sifa mbaya tu tulikuwa Temeke, lakini sasa hivi Temeke yani mwanangu, wauni itikeli mwanangu, anabato wengine si unajua zile, wengine mashekazi, yani itikadi yani ile sana tu. Maswala hamna ukabaji sasa hivi mwanangu. Si unajua maisha yameshabadilika. Taji lakini ile yani kubato anapenda sana kubato yani, si unajua.
Ila ukija kwetu kukonga wabishi yani. Yaani ile mdogo mdogo yani.
Wabishi au sio?
Maisha yanakwenda.
Umeona sasa mzee wangu. Kwa hiyo sometime moja inabidi sisi tu believe. Unajua mazingira ya watu wengi sana sisi tunapokaa maskani kama hivi huwaga wanaamini labda hao wavuta bangi tu, hao wauni tu, makabaji. Umeona? Lakini ukiangalia ndugu yangu, si hatuishi hivyo. Kama utakula vitu vyako, unakula vitu vyako, unaenda zako ghetto, unafanyaje? Unapumzika. Lakini wengine pia waamini kama sisi labda tunaishi hivi kwa sababu kama ya ulinzi. Mimi siwezi kumuona mtu anakabwa pale, sisi tukamwangalia. Haitowezekana. Umeona?
Yeah.
Familia zenyewe pia zinatutegemea.
Tunategemea.
Sisi tumekaa hapa kama ulinzi. Umeona? Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe sometimes tujilinde ndugu zangu. Hapa kwenyewe pia kuna maadui vile vile. Umeona? Kwa sababu juzi kati nimesikia kile kijiwe cha pale wavuta bangi tu, wanavuta tu bangi nini, uchizi, ujinga. Mimi nikaona sio kweli.
Na watu wa huko yani tantalila nyingi sana unajua.
Kweli mwanangu Lango, au sio? Ila kuna kitu mwanangu tumeongea sana, ila kuna kitu nataka niwachane mwanangu. Yaani tulikuwa tunazungumza kama tulikuwa tuna flash mind tu, lakini kuna kitu nataka niwachane, afu hicho kitu mwanangu. Hivi Lango, hivi una taarifa kwamba mama amefariki?